Mtazamaji, kama kuna siku nimejua Jane ni muoga ni leo.
Hakuna. Afadhali mimi, wajua hapa mbali na mchele tumegundua leo kuna ufugaji wa aina yake katika eneo la Makutano hapa Nairobi, hapa Kirinyaga samahani, ufugaji wa mamba. Mimi nilijaribu katika shamba hilo la Galaxy Crocodile nikaingia ndani. Mwenzangu hapa. Pata hiyo taarifa sasa.
Sasa
Ni mnyama ambaye huibua hisia za uoga kwa yeyote anayemtazama.
temperature mamba sasa inataka joto
Joto.
Lakini katika shamba la Galaxy Crocodile lililoko Makutano, kaunti ya Kirinyaga, Washington Otip amejitwika jukumu la kuwatunza na kuwafuga mamba.
sana. Hapa nikipima utapata iko around 34 35 degrees centigrade. Ndio wanatoka sasa, wametuona, that's why wanatoka. Naweza handle any nini mambo yote, asiogopi.
Uogopi?
Nitaogopaje? Niyo ndio kazi yangu ya kufanya, siwezi ogopa, siwezi ogopa. Sasa mambo ushika hivi eh? Mambo unashika hivi, ushike mamba mkia na umeacha kichwa.
Na sasa kama wewe ushaiumwa?
Mimi nishaumwa hapa, unaona hapa kuna nini ilinishika mkono, nilikuwa naipatia dawa na kudunga sindano. Sasa mwenye alinishikia alienda akawacha, sasa ikatani ikaniuma.
Ikakuuma.
Unaona?
Sasa sababu tuko hapa kwenye runinga, usiachilie, najaribu tu ni uinue juu kidogo tu.
Hapana, hapana.
Huku nikihofia maisha yangu, Washington ambaye amefanya kazi hii tangu mwaka 2006 baada ya kufutwa kazi Nairobi, anasema mamba ni mnyama mzuri sana ambaye hapendi kelele wala rangi nyekundu, ndiposa ilinibidi kuvalia koti ya rangi ya kijani.
Naona vile.
Kazi yake kuu kuhakikisha mamba hawa wakati ya mwaka mmoja hadi miaka 4 wanapata chakula na maji ya kutosha.
Naona kana nani? Hapa tunawaliza dead chicks na punda, ng'ombe. Kwa wiki tunatakiwa tupatiane mara tatu kwa wiki, lakini kama tuko na chakula kidogo itabidi sasa tuwapatie once, lakini ni quantity. Mwili wa mamba haitaki kuwa ngumu sana, inataka kuwa wet. Hata akikosa maji akose chakula, lakini asikose maji.
Akitambulika kama rafiki wa dhati wa mamba, hapo awali ilikuwa changamoto kueleza familia na majirani hii ndio kazi aliyoienzi.
Wanajua tu mimi nafanya kwa mamba, nafanya na Galaxy Crocodile Farm kwa mamba, lakini nature ya kazi yenyewe hawajui nafanya kazi gani. Nikitoka hapa nikienda Nairobi nimejidunga tu vizuri, niko sawa, mtu hawezi jua nafanya kazi gani.
Washington anasema licha ya gharama ya juu ya kuwafuga, yeyote anayetaka kujitosa katika biashara hii lazima azingatie hali ya hewa iliyo ya joto, lakini manufaa yake ni makubwa sana.
Kama mamba yenyewe ya tuseme kama ya miaka 3 ukitaka kununua tunauzia 75,000 shillings. Hiyo mamba. Sasa ngozi je, itachukua pesa ngapi?
Mamba huchukua miaka 4 kutaga mayai ili kuongeza idadi.
Vitu tumeingia hapa, haizi tu wala hawezi kugeuka tu wakaamua kuja hapa kutu.
Hapana.
Ama kweli kupitia Washington Otip, baba wa watoto 4, ni dhihirisho tosha kuwa mgaga na upwa hali wali mkavu.
Twende sasa hivi sasa upige wale vizuri wapatie chakula ya kike na
Jane Ngwiri, NTV.